Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imeamuru kuendelea kusikiliza ushahidi katika kesi ya jinai namba 1 ya mwaka 2019 ambayo inawakabili askari polisi wanane wanaotuhumiwa kwa makosa matano ya kuhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na kupanga njama na kutekeleza uhalifu pamoja na kuisababishia serikali hasara. Uamuzi huo mdogo umetolewa leo na hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Rhoda Ngimilanga baada ya kupitia vifungu vya sheria juu ya kusudio la upande wa utetezi la kukata rufaa, na shauri hilo likasikilizwa Mahakama Kuu kufuatia kutoridhishwa na mwenendo wa utoaji wa ushahidi unaotolewa na upande wa jamhuri. Baada ya kusoma hukumu ndogo, hakimu Ngimilanga ameendelea kusikiliza ushahidi upande wa jamhuri, ambapo shahidi namba 1 Maximilian Katabazi ambaye ni mlinzi wa Suma JKT katika eneo la kivuko cha Kigongo Ferry ameendelea kutoa ushahidi wake. Pamoja na mambo mengine, mlinzi huyo ameiambia mahakama namna askari hao walivyofika na kukamata gari ndogo lililokuwa na kilo 319 za dhahabu wakiwa na mitutu ya bunduki na kisha kulikagua na kuondoka nalo kabla ya kurejea tena saa 7 za usiku na kuvuka kwa kutumia kivuko cha MV Misungwi hadi ng'ambo ya pili ya kivuko cha Busisi kilichopo wilayani Sengerema. Shahidi huyo amemaliza kutoa ushahidi wake na kesi hiyo itaendelea mfululizo kuanzia Jumanne ya Mei 21 hadi Ijumaa ya Mei 24 ambapo watuhumiwa wote wamerudishwa rumande. Katika shauri hilo, upande wa jamhuri unawakilishwa na mawakili Castus Ndamgoba na Robert Kidandu, wakati upande wa utetezi unawakilishwa na wakili Steven Makwega, Fidelis Mtewele na Deus Mdendeli.